Karibu, oh karibu kwa mshale wa neno.
Neno la uzima.
Luka mlango wa 2 mstari wa 36 mpaka mstari wa 38.
Ndio.
Biblia inasema kwamba palikuwa na nabii mmoja mwanamke mzee sana, jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ameishi na mumewe kwa miaka 7 tangu alipoolewa.
Ndio.
Alafu alibaki mjane hadi wakati huo akiwa mzee wa miaka 84. Wakati huo wote alikaa hekaluni akifunga na kusali usiku na mchana. Saa hiyo hiyo alijitokeza mbele, akamshukuru Mungu, kueleza habari za huyo mtoto kwa watu wote waliokuwa wanamtazamia ukombozi wa Yerusalemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze kuhusu ujio ama kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Na neno linasema ya kwamba manabii walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu ama kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Na wengi ambao walitabiri hawakujua majira na nyakati zile Yesu atazaliwa.
Ndio.
Lakini walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu.
Yes.
Wakasema ya kwamba kutazaliwa mtoto. Wengine wakatabiri mambo mengi ambayo yalihusu Yesu ama kuja ama kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Lakini hawakujua majira na nyakati zile ambazo Yesu atazaliwa.
Yes. Ndio.
Lakini kuna hawa watu wawili ama huyu mtu ambaye alifunuliwa.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Luka ya kwamba mbili, kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliitwa Simeoni.
Ya. Ndio.
Huyu mtu alikuwa mtu mwenye haki na alikuwa mtu mzuri ambaye alikuwa ameahidiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti hadi wakati ambapo atamwona Mwokozi.
Mhm. Mhm. Aha.
Hivyo basi Simeoni alikuwa anajua majira haya, nyakati hizi ninazoishi ndizo ambazo Mwokozi atazaliwa.
Yes. Ndio.
Hivyo alikuwa anajua niko kwenye majira sawa yale ambayo Yesu atazaliwa.
Mhm. Ndio. Yes.
Neno la Bwana linasema ya kwamba manabii ni wengi ambao walitabiri.
Ndio.
Akina Isaia walitabiri, akina Yeremia walitabiri na wengineo ambao walitabiri kuja kwa Yesu, lakini hawakujua majira na nyakati.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Simeoni alijua majira ambayo anaishi ndiyo majira ambayo Yesu atazaliwa, kwa kuwa alikuwa ameahidiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hata kufa hadi wakati ambapo ataona Yesu, hata kufa hadi wakati ambapo atazaliwa Mwokozi, hadi wakati ambapo macho yake yatajionea Mwokozi.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno linanifurahisha kwa sababu alikuwa anaishi hekaluni, na mahali pale kwenye hekalu kulikuwa na mama mmoja mjane ambaye aliitwa Ana.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Yes.
Neno linasema ya kwamba huyu mama aliishi na mumewe kwa muda mfupi sana, mume akaaga, na baada ya mume kuaga, huyu mama akawa ako hekaluni, na mahali pale hekaluni anaomba akisali.
Ndio. Yes. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kumbuka ni mjane, ni mjane wa miaka 84, ako kwenye hekalu, ni mzee, na neno linasema ya kwamba aliomba akimtazamia ama wakimtazamia kuja kwa Mwokozi.
Yes. Mm. Mm. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hakuwa anaomba apate magari, hakuwa anaomba apate mashamba, hata hakuwa anaomba aishi miaka mingi.
Yes. Ndio. Aha.
Alikuwa naomba kwa sababu ya kutayarisha kuja kwa Mwokozi, kwa sababu ya kutayarisha kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Aha.
Aliomba akiwa anajua ninatengeneza anga kwa sababu kuna Mwokozi ambaye anazaliwa.
Ndio. Yes. Mm.
Ninatengeneza anga kwa sababu kuna baraka zinazoachiliwa kwenye ulimwengu huu, kwa kizazi hiki, kwa majira na nyakati hizi, kuna baraka ambazo zinakuja ulimwenguni.
Yes. Aha. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Hivyo basi alisimama kwenye pengo Akiwa intercessor wa majira yale, alisimama kwenye pengo akiwa intercessor, akiwa mwombezi wa majira haya, wa majira yale.
Aha. Yes. Ndio. Ndio. Ya. Ndio. Mhm.
Alikuwa naomba ili Mwokozi azaliwe, alikuwa naomba akitayarisha anga ile ya Mwokozi, na neno linasema ya kwamba hakuwa na miaka chache, alikuwa na miaka ipatao miaka 84, ipatao miaka 84.
Yes. Ndio. Ndio. Mhm. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Mm. Yes. Ndio.
Mtu wa miaka 84 ni mtu mzee sana, lakini neno linasema alikaa mahali pale akiomba na kusali.
Mm. Yes. Aha. Ndio. Ndio.
Alikaa mahali pale akisali na kufunga.
Yes. Mm.
Alikuwa nafunga hata kama ni mzee, alikuwa naomba hata kama ni mzee.
Mm. Mm. Yes. Ndio.
Aliishi kwa ile hekalu kwa maombi hata kama ni mzee.
Aha. Ndio. Ndio.
Maombi yetu ndio itasababisha mambo yabadilike.
Ndio. Mm.
Maombi yetu ndio itafanya mambo yabadilike.
Mhm.
Ana alikaa kwenye hekalu akiomba na kusali, hakuangalia baridi, baridi ya asubuhi ya kuiangalia, hakuangalia umri wake.
Yes. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Mm-mm.
Maandiko yanasema aliomba.
Yes.
Alikuwa wa miaka 84, lakini aliomba hata kama pengine alikuwa anaenda na mkongojo, alikuwa anaenda na mkongojo ule, akimwambia Baba, tazama majira na nyakati ndizo hizi, na Mwokozi atazaliwa.
Ndio. Aha. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Yes.
Ninaomba anga hii na itakasike, anga hii na iwe sawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Akawa kwenye hekalu akiomba na kusali ili apate kulaki zile baraka, na kusali ili apate kualika zile baraka.
Mm. Ndio. Yes.
Mpendwa, niko mahali hapa nikuambie, maombi yako ndiyo yatatayarisha anga ya baraka zako.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Maombi yako ndiyo yatatayarisha anga ya mafanikio yako.
Ndio. Mhm. Mm.
Maombi yako ndiyo unayoyatuma mbele.
Aha.
Unaweza ukatuma maombi mbele miaka 7 na ikusubiri.
Yes. Ndio. Yes, sir.
Unaweza ukatuma maombi miaka 10 mbele na ikusubiri.
Ndio. Mm.
Maombi ndiyo tu kitu ambaye inaweza safiri mbele ya majira na nyakati.
Mm. Aha. Ndio.
Unaweza ukatuma maombi miaka yako ya 30s, unaweza ukatuma maombi miaka yako ya 40s, miaka yako ya 50s, na maombi yale ya kusubiri ya kufanyie kazi.
Yes. Ndio. Ndio. Mm. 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 Amen.
Hivyo huyu dada alijua ya kwamba majira na nyakati zimefika, na kama vile majira na nyakati zimefika, wakati huu unafaa kuwa kwenye maombi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Maombi yako ndiyo yatabadilisha mambo yako.
Mm.
Wapendwa, taifa litabadilishwa na maombi yako.
Mm.
Wapendwa, injili itabadilishwa na maombi yako.
Aha.
Sio kitu kingine kitakachobadilisha maisha na mtindo wa maisha ambayo unaishi.
Ndio. Mm.
Ni maombi yako yatabadilisha.
Maombi.
Maombi ndiyo yatabadilisha hali ambayo unapitia.
Yes. Ndio.
Yaweza ikawa unapitia kwenye magonjwa, lakini maombi yanaweza ondoa magonjwa.
Aha. Ndio.
Yaweza ikawa unapitia kwenye umasikini, lakini maombi yanaweza ondoa umasikini.
Ndio. Mm.
Yaweza ikawa unapitia taraka, lakini maombi yanaweza ondoa taraka.
Amen. Amen.
Yaweza ikawa unapitia rejection, lakini maombi yanaweza ondoa rejection.
Ndio.
Yaweza ikawa unapitia roho ambazo ni roho za kurudishwa nyuma, lakini maombi yanaweza ondoa zile roho.
Yes. Ndio. Mm.
Ni maombi ya watu wa Mungu yatakayosababisha mambo na hali ibadilike.
Yes. Oh, yes. Mhm. Mhm.
Neno la Bwana linasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 19:7, hapa na papo hapo ndipo nitavuruga mipango ya akina Yuda.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mipango ya akina Yuda ni mipango miovu ile ambayo shetani amepanga, ni mipango miovu ile ambayo waganga wamepanga.
Ndio. Mm. Aha. Ndio. Ndio.
Utaivuruga kwenye maombi, utaivuruga kupitia maombi.
Mhm. Mm.
Maombi yako ndio itavuruga mipango ambayo imepangwa kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako.
Mm. Yes. Ndio. Aha.
Wapendwa, lazima tuombe, hata wakati ambapo unajihisi kana kwamba hausikii kuomba.
Ndio. Yes. Aha.
Omba, kwa kuwa maombi yako yako na nguvu ya kubadilisha hiyo hali ambayo unapitia, yako na nguvu ya kubadilisha hiyo situation ambayo unapitia.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Aha.
Maombi ya Esther na Wayahudi wengine ndiyo iliyosababisha Esther aingie kwa ikulu kinyume cha taratibu.
Ndio. Ya. Amen. Ndio. Aha.
Kuna malango ambayo hauwezi ukayaingia kama hautayaingia kwa maombi.
Ndio. Mhm. Mm.
Malango mengine yatafunguka kwa sababu tu ya maombi.
Ndio. Yes.
Malango ya utajiri yatafunguka kwa sababu ya maombi.
Ndio. Mhm.
Mpendwa, anguka kwenye magoti, uombee maisha yako.
Mm.
Anguka kwenye magoti, ombea ndoa yako.
Yes. Ndio. Ombea.
Anguka kwenye magoti, ombea taifa la Kenya.
Yes. Ndio.
Mambo ni mengi yanayoinuka, mambo ni mengi yanayofanyika, lakini wapendwa, haya mambo Tutayashinda hizi vita, tutazishinda kupitia maombi.
Yes. Mhm. Mhm. Ndio. Yes. Ndio.
Esther aliingia kwa ikulu kwa sababu ya maombi yake.
Aha. Ndio.
Ni maombi yatakayosababisha malango ya kufungukie.
Mhm.
Kuna malango ambayo hauwezi ukaingia kama hautaomba.
Mhm. Aha. Ndio.
Kuna kazi ambayo hauwezi ukapata kama hautaomba.
Mhm.
Kuna mbali ambayo hauwezi ukaenda kama hautaomba.
Mhm. Yes. Mhm.
Kuna nchi ambayo hautaingia kama hautaomba.
Mhm.
Kuna kitu ambacho hautamiliki kama hautaomba.
Mm. Mhm.
Ni maombi yako itasababisha kile ambacho unahitaji upate.
Yes. Ndio. Ndio.
Pengine walisema hautawaiendesha gari, lakini unaweza ukanena useme lazima nitaendesha gari langu.
Aha. Unaweza. Oh yes.
Pengine walisema hautaolewa, lakini unaweza simama na uinue ombi useme mimi sitazuiliwa, ndoa lazima nitaipata.
Ndio. Unaweza. Ndio. Aha. Ndio.
Yaweza ikawa walisema watoto hawatasoma, lakini unaweza ukasimama na useme wangu watasoma, wataingia university, watapata kazi.
Mm. Mhm. Yes. Ndio. Aha. Aha.
Yaweza ikawa walisema wewe hautaendelea, utakuwa mtu wa kutumiwa na wale wengine vibaya, lakini unaweza simama na useme ninaitisha heshima yangu, ninaitisha heshima yangu, mimi sitalaaniwa.
Ndio. Mm. Mm. Aha. Yes. Mhm. Ndio.
Hiyo ndiyo maombi ambayo ilimfanya Balaam achanganyikiwe.
Mhm.
Wakati ambapo alienda kuwalaani Waisraeli, maandiko yanasema ya kwamba Balaam alichanganyikiwa na akaanza kuwabariki na akasema yule Mungu amebariki, huyo siwezi nikamlaani.
Mhm. Ndio. Yes. Ndio. Mhm.
Kile ambacho kimebarikiwa na Mungu mpendwa, hicho shetani hawezi akakilaani, hicho shetani hawezi akakibadilisha, hicho shetani hawezi akakiondoa.
Ndio. Aha. Ndio. Mm.
Kama umebarikiwa na Mungu, hata wainuke waende wapi, hata wainuke wafanye nini, watakuwa naenda kukulaani, wanakubariki.
Mhm. Mm. Aha. Ndio.
Lakini hicho kitafanyika kwa sababu ya maombi.
Yes. Mhm.
Manake ni wale Waisraeli walikuwa waombezi.
Aha.
Kabila la Israeli lilikuwa kwa watu waombezi, na diposa wakawa wanaomba.
Mhm.
Na wakati ambapo Balaam aliitwa na Barak ili aje kuwalaani, neno la Bwana linasema ya kwamba instead ya kuwalaani aliwabariki.
Mhm. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio.
Mpendwa, ni maombi yatabadilisha hila, yatabadilisha nia za wale ambao ni watenda hila, na Mungu hatakubali waanguke kwa mikono ya wale ambao wako na hekima ya kumaliza.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Mm. Mm.
Wakati ambapo utasimama kwenye pengo lako na useme mimi nitaomba, na uache uzembe, na uache udhaifu, uinuke na useme mimi nitaomba, nitaombea familia, nitaombea taifa, nitaombea maisha yangu.
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Aha. Yes. Ndio. Mhm.
Mpendwa, lazima tuombe, tuachane na udhaifu.
Yes. Ndio.
Na ukiomba kuna mbingu ambaye inajibu.
Aha. Ndio.
Mahali ambapo binadamu anaomba, unafaa ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye wanajibu hayo maombi, na wakati ambapo atajibu, kuna adui ambaye atanyamazishwa.
Ndio. Aha. Yes. Ndio. Aha.
Lakini hiyo yote itatendeka kwa sababu ya maombi.
Ndio.
Wapendwa, tuombe naye Mungu atasikia maombi yetu. Mungu abariki na watende mema.
Mshale wa neno.